Tunaye pia Padri BENNO KIKUDO, paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha, lakini yeye pia ni dekano wa dekania ya Kibaha. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe ni miongoni mwa mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini umepata nafasi ya kwenda kuwawekea mikono hawa mapadri wateule, mashemasi wetu ambao punde tu watapata daraja takatifu ya upadri. Kwa nafasi yako kama mkurugenzi wa katekesi pia Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tusaidie kuelezea kwa yule mtazamaji anayefuatilia matangazo haya kutoka kwenye TV Tumaini, lakini pia kwa upande wa Radio Tumaini, aweze kufahamu nafasi ya mapadri hapa anapopewa nafasi hii ya kuwekewa mkono ina maana gani na muamini anapata katekesi gani?
Asante watazamaji pamoja na wasikilizaji wa Radio na TV Tumaini. Zoezi linalofanyika ni la muhimu sana. Ukisoma maandiko matakatifu, Mtume Paulo alipoenda Efeso, kanisa la Efeso, aliwauliza wale wazee wa Efeso, mmempokea Roho Mtakatifu? Wao wakasema hata kujua kama kuna Roho Mtakatifu hatujui. Basi Paulo akawaelezea, kwa sababu wao walikuwa wamepokea ubatizo wa Yohane kama walivyoelekezwa na Apolos. Sasa yeye akawafundisha nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yao, na baada ya kuwaelekeza vizuri, baadaye akawawekea mikono na kuwapatia nguvu ya Roho Mtakatifu. Maanake ni kwamba sisi kama wanakanisa, nafasi nguvu inayotusukuma katika utume wetu, nguvu inayotusukuma katika wito wetu ni Roho Mtakatifu. Ni Roho yule ambaye Nabii Isaya anatuambia katika Isaya 61, ambaye Yesu aliongea alipoenda katika sinagogi au kijiji alicholelewa, alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo muumini mbatizwa, muumini anaingia katika nafasi ya wito, nguvu inayomsukuma ni ile ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muda mfupi huu uliopita, mapadri ndani ya ibada ya adhimisho hili la misa takatifu wanawekewa mikono, na kama ungekwepo hapa msikilizaji, kama mtazamaji unavyoona, unaona kila padri anayetoka baada ya kumwekea shemasi mikono ana unyanyua mkono wake na ataenda akiwa ameunyanyua mpaka pale Mwashamba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atakapohitimisha kwa kusali sala ile ya kuweka wakfu. Sasa ni tukio linalovutia sana, linalosisimua. Inaonekana kabisa kwa kweli kitu anachokichukua siku ya leo ni cha pekee sana, sio cha kwao, ni cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawatengeneza, anawaunda, anawatengeneza, anawapatia ujasiri, anawapatia nguvu ili kazi watakayoenda kufanya wasiogope. Somo la kwanza, Nabii Yeremia alikuwa anamwambia Mungu, mimi ni mtoto mdogo, lakini Mungu akampa matumaini Yeremia akasema, toka ukiwa tumboni mama yako alikutakasa. Manake hata wa mashemasi ukiona ni vijana wadogo sana, ni wa miaka ya 80, miaka ya 90 wamezaliwa, watajiona ni wadogo katika taifa la Mungu watakalolihudumia. Lakini Mungu ametupa matumaini kupitia Nabii Yeremia, wasiseme wao ni watoto, wao tayari wanatengenezwa kwa watu wazima kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anapenda daima kukaa katika mioyo iliyo safi, maisha yaliyo matakatifu. Kwa tuwaombee hawa vijana wetu mashemasi wawe kweli katika maisha matakatifu, maisha yanayoalika daima uwepo wa Roho Mtakatifu. Na sisi tuendelee kuwaombea, na sio tu kuwaombea, tuwape nguvu, na pale inapobidi hata wakati mwingine kuwapa hata kuwapa maonyo na makaripio pale wanapoenda tofauti, kwa sababu sisi sote tunajenga mwili fumbo wa Kristo, a mystical body of Christ. Kwa tusiwaache wakiwa peke yao tukasema kwamba hili ni la kwao peke yao. Kwa baada ya kuwekewa mikono hii, ishara ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na ile sala ya kuwekwa wakfu, basi tutaona sasa wanaingia katika hatua sasa ya kuwa mapadri kamili. Mimi sasa nanikumbusha miaka 25 iliyopita viwanja hivi vya Msimbazi tarehe 23 Juni mwaka 995 tukiwa mapadri sita wa jimbo na mapadri wawili wa shirika, tulikuwa wanane, na sisi tulipokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono kwa mapadri wetu watangulizi kina Father Shayo, Father Henry Mchamungu, Father George Sai, Father Steven Nyalawila na hata marehemu Padri Tegete walituwekea mikono kama wadogo zao. Kwa ni kitu ambacho kinagusa sana, na hiyo nguvu nilionja kabisa imeendelea miaka 25, na sasa mwaka huu mimi na Father Martin Dominic Rutabesigwa pamoja na Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa ambaye ni askofu mteule wa jimbo la Mpanda, mwaka huu kwa kweli na sisi tunafurahia mikono tuliyowekewa na makaka zetu kama inavyoonekana hapa mbele yetu. Kwa ni kitu kinachovutia sana. Nilitamani hata watu wa ndoa nao wangekuwa na mtindo kama huu. Basi ni kitu cha pekee sana. Asanteni sana.